Bana, huyu coach wa Chelsea bana ni mkali, huyu interim coach ni mkali. Anaitwa si Mark Foreign, si ni wa foreign. Huyu ni mkali sana. Ule Roselina hatutaki sasa. Yaani huyu anakaza game hivi. Hii mwaka amepigwa tu game moja peke yake, game moja. Hii mwaka mzima unapiga 2026 unapigwa tu moja. Au ni hatari huyu. Huyu ndio tunataka huyu Roselina arudi kwenye ametoka. Sisi kama fans wa Chelsea kichini chini, huyu ndio tunataka kuchukua. Huyu ni hatari. Lakini sasa Chelsea walikuwa wanakimbizana na Manchester United vibaya sana. Ai, wakidraw tuna draw. Wakipigwa tunapigwa. Leo ni kama tumeachana. Lakini mimi sijafurahia draw. Sijafurahia draw. Lakini sasa Chelsea.
Watu wa Chelsea, mko sure Rosemary atakuja kweli? Liam Rosemary, bwana Rosemary atakuja. Imekaa mbaya, amejionea. Bado Chelsea wanapenda red card. Yaani Chelsea Maresca alienda, kumbe red card mnapenda zaidi. Mnapenda red card zaidi. Rosemary sioni akikuja. Rosemary anapenda timu yenye pati red card. Strasbourg iko napata red card. Na hii Chelsea je? Chelsea bwana siku hizi hata wako top 4. Au wako top 4 na mko Club World Cup. Jamani, timu ya Club World Cup mtapigwa hadi lini? Chelsea fans mtapigwa hadi lini? Timu ni hii London. Timu ni hii London. Na ukisikia timu nyingine London ni jiita timu wakala. Jua hiyo timu ni punda bwana. Kwani iko nini?
Na bado unanifuatia nini bana?
Wewe mbona uko karibu na mimi?
Unanifuatia nini?
Mbona uko karibu na mimi?
Na si mimi ndo nilipata hizo vitu wa kwanza.
Mimi nilipata manager of the month wa kwanza.
Ni mimi ndo nilipata manager of the month.
Ni mimi nilipata wa kwanza.
Aya basi tebo nani alikuwa mbele?
Si wewe ulikuwa mbele?
Ni mimi ndo nilikuwa mbele.
Eh.
Na shida iko wapi na shida ukinifuata?
Saa hizi niko mbele yako.
Na si nilisack coach, shida iko wapi?
Si niko mbele yako?
Si nilisack coach.
Nifuate. Nifuate.
Hapana, siwezi kufuata.
Nifuate.
Mbona nilisack coach?
Nani ako mbele mwenzake?
Ni sawa wewe ndio uko mbele, lakini si mimi ndo nilisack coach.
Juzi nani alikuwa mbele?
Nani alisack coach wa kwanza?
Juzi nani wewe?
Alafu Fuata sasa nikuonyeshe venye mtu anapata coach.
Mimi nikasack.
Why can't we be like other children? I don't know. Why is it that our own is quite so different? Why should this thing happen to us? I don't know. Why is it that God is allowing this thing to happen to us? Pains me well well.
Full time, Fulham 2, Chelsea 1. Hamhurumii hata World Champions, lakini najua mbona Chelsea inapigwa. Palmer ako AFCON, Sanchez ako AFCON, Caicedo ako AFCON. Ndio maana wanapigwa. Acha niende nimalize game yetu na Burnley, na mnatukazia sana. Tuko 2-2 saa hizi. Acha niende nimalize hata tulale juu yenu. Hii tuna win. Hii tuna win 4-2. Lazima tupige hii Burnley. Nyinyi Chelsea mliisha, Palmer aliisha na sisi tuliwapea Garnacho. Kazi ya Garnacho ni gani?
Watu wangu, hata kama tumepigwa, ai mniruhusu nisifu hii timu bwana. Hii timu imeimprove bwana. Hiyo ni mpira wa watu tisa. Hiyo ni mpira wa watu tisa. Mpaka Fulham wanapark basi. Mpaka Fulham wanapark basi na ndio wako wote. Sisi tuko tisa, lakini Fulham wameweka basi bwana. Hii timu ai bana zaidi inakimbiza watu. Na Gafa ako kwa stance hata hakai chini. Gafa kwa stance, hayuko kwa touchline lakini hakai chini. Ako tu hivi. Boy imeingia, ana clap, bwana anangoja kikosi. Anangoja patiwe kikosi ya shande watu bwana. Gafa, relax. Hii kikosi ni yako peke yako. Uiunde peke yako. Uipange. Umeona mpira tuko nayo. Umeona si mpira ni hapa. Sisi mpira tunataka nayo iko hapa bwana. Bwana Chelsea ni mbaya. Chelsea ni mbaya. Na Gafa kidonjo. Gafa kidonjo. Bwana kupigwa itakuwa labda ngeta bwana. Hey, hadi mpaka Delap anaua watu. Mpaka Delap saini anafunga mabao. Bwana ni mbaya bwana.
Chelsea mwanze kujifunza volleyball.
Mimi nawapenda nawapenda.
Watu ambao wapendi mpira na wasi na waoneni wivu watu ambao wapendi mpira, wana maisha mazuri kabisa. Mpira unauma, mpira unauma, mpira unauma. Moyo wangu mimi, moyo wangu naumia.
Bado sijaamini hiyo ni Chelsea yangu inacheza na red card. Sijaamini bado. Yani hao ni Chelsea. Nine men Chelsea bila coach wanacheza na red card hivyo. Chelsea yangu ni kali bana. Anyway, sasa kitu tumengoja ni huyo coach mpya akamu. Huyo coach mpya akam, father figure ndio tulikuwa tunataka hapo. Father figure tu. Huyo coach tu akae hapo kwa touchline. Tuanze kuwin. Mimi najua kitu moja, mafans wangu wa Chelsea. Hii ndio game yetu ya mwisho tuna lose. Hii ndio game yetu ya mwisho tuna lose. Hizo zingine bana ni W W W bana. Chelsea ni mbaya sasa hii. Chelsea ni mbaya. Hii ni Chelsea mpya bana.
Oh, sijui Liam, oh, nini nini. Sasa kama Chelsea hiyo ni Fulham. Hiyo ni Fulham imewagonga hivyo. Asio kocha ndani atawezana. Huyu kocha manza ameanza kuja mashanza ku lose. Ameanza na lose, ameanza na L mapema mapema. Hii itakaa mbaya. Itakaa mbaya. Sema ndugu yangu ashapanda juu. Na ndugu yangu ashapanda juu yako Chelsea. Na kama hivi unacheza manze, sioni kama kitu tutabeba this season. Kama unangoja huyu mtoto mjinga au coach mjinga, coach hata hajaishinda.
Huyu kocha hajaishinda, ameshinda game tatu career yake yote. Wadhania kuja kushinda hapa Chelsea. Atashinda nini? Hii ni Fulham imekutoa jasho hivi. Hey, vijana darajani, mtaumia. Mtaumia tena sana manze.
Timu iko sawa, nilichagua nikiwa kama mimi si mwenda wazimu. Hata nyinyi mmejionea hapo. Ni sisi ndo tulitaka tupatiwe hiyo red card. Kwani Cucurella inaweza inashikia mtu hivyo bure bure? Timu iko sawa, nyinyi wanangu msijali. Liam Rosenior ndiye ambaye alikuwa anapanga tu mambo. Mpira iko sawa. Nyinyi msiworry, World Champions niwaambia mtulie. Bado Premier League ndio imeanza. Wacha hizi mbuzi nono nono kwanza zimalizane. Tukishika mtu yote sasa kuanzia sasa Liam Rosenior akiingia, itakuwa ni mbaya. Fulham ni leo tu tumewasamea. Amau.
Yes, kidole sambusa. Yes, kidole sambusa. Wereke wone oguo. Reke wone oguo.
Eh? We imagine, we ni mwanaume, uko na ndevu, eh? Uko na ID, uko na watoto, unalipa rent, alafu unaulizwa mbele ya wanaume wenzako, we ni wa timu gani? Unajipiga kifua, unasema Chelsea. Wewe ni ng'ombe. Wewe ni ng'ombe.
Watu wangu wa Chelsea, mtu asikushtue ati Man U iko juu yetu na point moja. Sasa niliwaambia hawa watu walikuwa na fixtures rahisi sana. Walikuwa wapige Wolves, walikuwa wapige Leeds na wapige Burnley. Lakini hiyo kazi imewashinda. Guess what? Kuanzia hapo Brighton FA kwanza watolewe kwa kikombe. Hivi venye wanatolewa kama tea bag kwa kikombe. Next Manchester City, next Arsenal, Fulham, Tottenham. Hii timu itatua na furaha na hata Brentford iko tu hapo mbele. Hii timu itatua na furaha. Mimi yangu imepigwa ni sawa. Nilikuwa na kocha wa under 21 ni sawa. Lakini next babangu atakuwa ameanza kazi. Tuanze kupimana nguvu, kila mtu atakuwa na coach, si ndio? Tutajua kutoka hiyo siku. But anyway, hakuna kuchekana leo. Mnyi mnaweza cheka Chelsea mkitaka. Lakini bora game next sisi lazima tushinde.
Sasa ile siku yenye nimesema Chelsea washinde, wanapata red card. Huku Cucurella si hata hamstring ingeendelea tu, angeendelea kukaa na hamstring. Hiyo nini alikuwa anafanya? Sasa amecost world champion. Walinifurahisha last weekend. Kushika hii Manchester City. Unajua mimi adui yangu anakuwa Manchester City. Hakuna adui mwingine. Mimi nakuanga na adui tu na Manchester City peke yake. Sasa mimi wacha niwaambie Chelsea mmefanya nini? Mmefanya nini? Nilikuwa nataka mshinde. Nyinyi ni.
Manchester United hatulazimishanga na content. Sasa alikuwa amekuja kukaza sasa hii Burnley sasa. Hii Burnley nani alikuwa akoshwa anataka ibao. Sasa kwa tunataka ibao. Manchester United nyinyi mnatupatia content. Manchester United nyinyi mnatupatia content. Sasa tunaichukua. Hiyo bao ni ndefu sana. Amao.
Mafans wa Chelsea mko na furaha na nyinyi mmepigwa. Mko na furaha ndugu yangu amedraw against Burnley na nyinyi mmepigwa. Sasa difference iko wapi? Bora yako juu yako. Bora yeye ako juu yako, hiyo ndio kitu ambayo ina matter tu. Bora Manchester United ako juu ya Chelsea iko tu sawa. Hata ndugu yako draw mara ngapi, draw leo, kesho, kesho kutwa, bora ako juu yako iko tu sawa. Wewe umefungwa na Fulham, of all the teams Fulham imekufunga 2-1. Hey, hata kama ulikuwa na red card hiyo si excuse. Hakuna excuse hapo. Anyway, Manchester United amedraw against Burnley na hiyo ni kutaka tu. Hiyo ni kutaka tu. Yaani ni Sesko tu ameona hivi haina haja kufunga hat-trick. Sesko ameona hivi haja kufunga hat-trick, itakuwa ni kama show off. Akaamua tu ishe draw tu. Wakaamua hata tu ishe draw. Wewe Chelsea, ndugu yangu ashalala juu yako manze. Ndugu yangu ashalala juu yako. Sasa hivi sahau hiyo namba kabisa. Sahau hiyo namba, wewe kukaa chini saa hii. Wewe.
Man U na Chelsea ni kama matwins. Ni kama matwins. They sack managers together, they draw together, they lose together, they win together. Hapo kwa table wameshikana hivi points, wamefuatana hivi 5, sijui ni 5 6, sijui ni 4 6, wamefuatana hivi points, wameshikana hivi. Anyway, Amorim out. Maresca out. Who is next? Who is next? Anajijua ni nani? Huyo Arne Slot, Thursday akikuja Emirates tunampiga na yeye out.
Sisi kama Chelsea, game imeisha ni sawa. Sisi ni world champions. Msituambie tumepigwa, tulikuwa na red card ni sawa. Lakini baba yetu hajaanza kazi. Baba yetu akianza kazi ndo mtatuambia. Rosie wetu akianza kazi ndo mtatuambia. Lakini kwa saa hizi kila mtu atulie, kila mtu aachane na timu yetu.
Sisi red card tunapendanga, tunaonanga color ya red, sijui hata mbona jezi yetu si ya red, ingekuwa ya red. Lakini anyways, sisi kama wa champions we win when we want. Msituambie sisi kushinda tunashindanga siku tunataka. Tunakazianga timu kama akina Man City. Leo hatuko tunashikia Arsenal, tungekuwa tukishikia Arsenal tungeshinda hiyo game. Hatuko tunataka kushinda leo. Leo hatuko tunataka kushinda. Achana na hizi timu zingine. Hata Man City imetoka draw, haikushinda na ndio tumetegea ipige ishike Arsenal. Ah, mimi sitaki. Ha? Acha tuone Burnley.
Manchester City draw, Chelsea imechapwa. Simunipe kikombe sasa, nipeeni kikombe. Manchester United ndio inazoza sasa, nipeeni kikombe, nipeeni kikombe. Na wauliza na waombeni tafadhali, munipei kikombe mapema. Liverpool, uko sure unakuja Emirates? Ai, nakuonea huruma. Uliza Aston Villa, uko sure unakuja Emirates? Nipeni kikombe mapema, nipeni. Hizi Man City ndio mko mmetuma itushike. Hii ndio timu mko mmetuma itushike. Manchester City, kusema ukweli, mimi nishachukua hii kitu. Hii kitu nimeenda nao mapema. Nipeni, nipeni kikombe.
Chelsea versus Fulham. Hii game Chelsea walikuwa nafaa wa win. Chelsea game ingetoka 2-1 vile nilikuwa nimesema, because I predicted Chelsea to win with two goals, Fulham to score one goal. But red ya Chelsea yenye ilipatikana dakika ya kwanza iliharibu mchezo mzima. Iliharibu mchezo mzima. Lakini kama ulienda ukajaribu na goal goal ulipata, si nilisema ni 2-1 hapo, hata kama yenye alipea Chelsea kichwa direct hapo ndio kiliumana. Na nawaambianga msiende kuwekelea. Tafadhali usiende kuwekelea ndio urudi hapo uanze kunitusi, oh mimi sijui predictions zangu. Mimi nikipredict sikutumangi ndio wekelee tafadhali. Don't do that. Stop doing that. Mimi nasemanga tu according to my knowledge of understanding football, but ilienda ndivyo sivyo because of red card. Unaona? So because of red card Chelsea walifanya nini? Walisenyentwa. So yani Chelsea wanasenyentwa, Man U ina draw. Kwani hawa watu nini mbaya na hawa watu? Eh? Nini mbaya na hawa watu? But at the end I believe Manchester United sasa iko juu ya Chelsea. Guys, Imekaa vibaya lakini si hata nyinyi mnaona tu Arsenal inabeba ligi. Tuseme tu kweli, hata nyinyi mnaona. Eh? Ai.
Oh, they're 1v1 in behind. Cucurella. Oh, what's going on? Oh, fuck. Oh, for sake! Fuck! Why were you holding his arm? We literally just stopped doing red card roulette before games and you go and get sent off. What are you shocked about? You're holding his arm and you're the last man. You can only be a squad player at best playing like that out wide for Chelsea. Ball in, header. What a header! Maybe people will say, Sanchez, maybe could you get a stronger hand to it? At this point, Sanchez, he owes us a moment where he maybe could have done better because he's been saving our ass for months. Give me a proper delivery, please. Flicked on. Oh, Delap. Yes! Yes! Come on! Pick up that ball! What are these men celebrating for? Pick up the ball, fam. F***ing hell, man. This... Oh my f***ing God! Oh my God! Oh my God! This is insanity! I want him gone! Sack him! Genuinely, I don't have any more energy for this, man. Just wrap this up, man. Who even created this concept anyway of a league? Who the f*** needs a league campaign anyway? Every single season, 38 games. For what? It's too much. We are 7th. We are 1 point ahead of 10th. 1 point ahead of Sunderland. Level on points with Fulham. People are talking to me about Maresca this and Callum that. Look at Pedro Neto. Watch these performances. Watch these decision makings. Look at these. Look at the attacking third. Look at it. Can't blame Maresca today. Cole Palmer's playing right wing. He's got the Gusto overlap. Performance is dead. Even before the red card. Overcooking passes. Not influencing the game. Second half, it took me... I didn't say your name till the 66th minute. I didn't say your name. Reece James, as always, exudes class, shows quality, comes onto this pitch, and I wish we had 11 Reece Jameses, 11 Reece Jameses, and we win the league. I am tired of this Premier League season. I'm only mentally ready for cup football. All this accumulation of points, looking at what other teams are doing. You need to go on a run. Form. Call that. Charlton, Arsenal, Pafos, Napoli. Everything else, scrap it. We need to win trophies. We don't celebrate Champions League critical qualification from the ownership. Eghbali in the stands today, rage baiting, camera on his face every 5 minutes. F off.